Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, zile tetesi na scandal za kuachana kwa mahusiano kati ya Elizabeth Michael pamoja na Bosi Majizo huenda zikawa ni za kweli 100% kutokana na namna ambavyo mambo yameendeshwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni kutokana na kila ambacho Bosi Majizo hajafanya, lakini kwa upande wa Elizabeth Michael amekuwa akikifanya kila inapoitwa leo, na hicho ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikathibitishia watu ya kwamba tayari hawako na mahusiano.
With me has_billion. Has billion.
Naomba nikusogezee story kamili kwa namna ambavyo nimesogezewa pia, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HB TV, by the way, mimi naitwaga HB has_billion na mimi ni HAS then BRLLION has_billion, na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kuna story ambayo inakupita town masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Ukitaka niamini Vanessa hajakuchukulia kidume chako, unirushie picha uko mbugani na upo na mzee baba at the same time.
With me has_billion. Has billion.
Lakini Elizabeth Michael Official kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram alikuja akamtagi at @LosK7779215, si niliachwa a month ago, I say mnasahau mapema sana, na kaweka kiemoji cha kuchekelea kumuonesha kwamba ni kweli kabisa yeye na Bosi Majizo hawako tena pamoja. Na moja kati ya mijadala mikubwa zaidi ambayo imeibuliwa na hili ni kwamba inasemekana baada ya Juma Jux, Vanessa Mdee amekuja kwa Bosi Majizo, kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa na Lulu aka Elizabeth Michael kwa jina ambalo alipewa na wazazi, ndo kitu ambacho kinanifanya nikusogezee the whole story namna ambavyo kawa umeisikia pia, au sio? Like that way. Lakini kama ndo kwanza umenitembelea ndani ya HB TV, make sure umesubscribe na make sure umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia habari zote za town mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HBS Billion, that's my name, na kazi yangu mimi huwaga ni hiyo tu ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita 24/7. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.